Wanaangalia, wanashangaa, wanatazama upande wa hivi, wanaona tembo anakuja na mke wake, tembo anakuja kwa Nuhu, tembo anakwenda kwa Nuhu. Wakasema leo ndio mwisho wa Nuhu. Tembo angalia, anamwendea kule. Nuhu anaangalia, yeye anaendelea kupuliza parapanda, ba, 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 ba. Wanaona tembo anafika kwa Nuhu pale. Nuhu anaonyesha mkono wake kwenye mlango wa safina, wanaona tembo anaingia kwenye safina na mke wake. Haleluya! Wanaona tembo, wanaona chui naye anakuja hivyo na mke wake, wanaona simba na mke wake, wanaona fisi wale mnaopanda usiku na mke wake, wakaona ndege wanakuja angani, ndege anakuja na mke wake, wanaingia kwenye safina, kila viumbe vikaingia kwenye safina. Hiyo anapuliza parapanda, hiyo parapanda ndio naipuliza sasa. Wale walio wa Bwana, nakwambia parapanda hiyo wanasikia huko waliko. Bwana Yesu anawaita, njooni muingie kwenye safina. Safina ya leo ni wokovu. Hebu mpe Bwana makofi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Injili ya uweza na mamlaka, injili ambayo inachukua watu wa aina zote, makahaba na wazinzi na wachawi na washirikina wa aina zote, wanaisikia parapanda hii, wanakuja wanaokoka, wanatupa uchawi wao na namna zote. Nakwambia hiyo ndio msimamo wa Mungu. Nakwambia wewe ambaye unajidanganya, unasema mimi ni Mkristo, sijui mimi nimeokoka, alafu huko una mtala huko sijui huko una hawala huko wagogo wa kuchawi na nubato. Nakwambia hakuna cha nubato kwenye ufalme wa Mungu, kwenye wokovu. Wewe mwenyewe na mke wako tu mkawa hili ndilo agizo la Mungu kuanzia leo. Zaidi ya hapo hapana, umetoka kwenye mpango wa Mungu. Maana fikiria Mungu kama alifungisha ndoa hata wanyama, alifungisha ndoa wawili wawili, wawili wawili. Hebu mupe mwenzako, mwambie watatu ametoka wapi wewe? Mwambie huyo hawala mwachie. Mwambie nubato achia hiyo. Masuria hawapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni injili inayeponya, injili inayefungua, injili inaelekeza watu mapenzi ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Ninakwambia sana, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukajidanganya eti kwa sababu unasema mimi nimeokoka, halafu huku una hawala, huku unaenda vizuri, nakwambia wewe ni mtumishi wa shetani, wewe una jehanamu inakusubiri. Hakuna mchezo kama hivyo. Injili ya kweli lazima mtu awe na kweli, lazima simama kwenye kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nakwambia hiyo ndio injili ambayo inatakiwa mtu wa kweli. Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa la kweli na Mungu ni wa kweli. Amen. Haleluya. Mchungaji ni wa kweli, mwinjilisti ni wa kweli, kama ni askofu wa kweli, kama ni mwimbaji wa kweli, kama ni nani ni wa kweli. Hakuna utapeli mbele ya kiti cha enzi. Mungu hataki uchafu, anataka unachokisema kile, kama injili, kama ambavyo kanisa limeanza pale Yerusalemu, kanisa jipya hili. Yaani nakwambia ya kwamba alianza na utakatifu tu. Mitume wale waliondoka wakiendelea wakihubiri utakatifu, na hivyo ndivyo inavyoendelea mpaka leo. Kanisa la Yesu Kristo ni lile lililoanzia Yerusalemu baada ya watu kujazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, liliondoka na utakatifu mpaka leo. Kinyume cha utakatifu, wewe ni mjumbe wa shetani. Kwa jina la Yesu ninakupiga teke, toka kwa jina la Yesu Kristo, wala usilitaje jina la Bwana bure. Haleluya, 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 haleluya. Mwokozi yuko Yesu Kristo, mfalme wa falme na Bwana mabwana. Haleluya. Tunataka injili inayegeuza, injili inayebadilisha vijiji, injili inayebadilisha miji, injili inakwambia, injili imeanza Yerusalemu pale, watu wengine wakasikia wakasema wale.